Maskini anamkopesha Mungu, naye atamlipa. Ukimhurumia maskini, hiyo ni deni kwa Yehova. Sikumwambia Bwana, angalia nimefanya haya, Mungu atakulipa. Anasema ni nani alinikopesha nimlipe? Mungu anatafuta wadeni wake ambao wamekopesha walipe. Nani amewahudumia watu? Mungu awalipe. My God, my Father. Naipenda Ayubu anasema na alikuwa macho kwa vipofu. Umeshika watu wangapi mikono kwenye hatima? Hey! Yaani mmoja watu waliolipa wanazaki madeni ni Mungu. Mmoja ya mtu mzuri wa kudai ni Mungu, anazaki deni. Yaani Mungu mahesabu yake yanakamilika the same very day. Anasema ni nani ananidai? Aliyetangulia kunipa nidai. Anasema mhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. To what extent umekuwa concerned na maisha ya watu, kuwavusha watu, kuwapeleka mahali? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukristo sio dini peke yake. Ukristo ni upendo. Show mercy. Asifiwe. Gusa maisha ya watu. Bwana asifiwe. Kuna hiyo kanga hiyo naiona na maneno yake ya mpasho hiyo. Mtu mmoja akiipata ni msaada sana. Wewe umeilalia tu uko ndani unafutia miguu. Reach out, help people. Be compassionate. God is love. Mungu ni upendo. Show mercy to others. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 21 mpaka 35. Sitasoma kwa sababu ya muda. Mathayo 18 21 mpaka 35. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa anadaiwa na bosi wake. Ni paraphrase tu haraka haraka. Mathayo 18 21 mpaka 35. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa na bosi wake deni kubwa, talanta kama 10,000. Alipoona hawezi kulipa, akaenda kwa bosi akamwambia, bosi, nisamehe. Hili deni kweli siwezi kulilipa hata ukiniua. Bosi wake akamsamehe. Akapata rehema. Lakini yeye baada ya hapo kuna watu alikuwa anawadai na yeye dinari 1,000 nadhani. Akaenda, yeye vijana, leteni hela zangu. Baba tuna hela. Leteni hela zangu, hata ujambazi. Hatuna hela. Leta nauza mashamba hatuna. Kamuita polisi kata njoo. Polisi kata akaja. Hawa vijana wanaodai wameshinda kulipa, kamata wote. Wakawakamata, wakawafunga kamba kwa nyuma. Wale vijana wameshinda kulipa deni, wakaenda katupa jela. Yule bosi aliposikia kwamba niliyemsamehe yeye hajasamehe, amewafunga watu, amewatupa gerezani. Akamwambia sasa nende kamkamata na yeye mlete hapa. Naye akaenda akakamata akatupwa. What do you learn? Usipoonesha fadhili kwa watu na rehema, usitegemee kupata rehema. There is a story in the Bible. Yeye alisamehewa deni lake, lakini yeye akaacha kusamehe, akawakamata akawafunga. Alikuwa ameshasamehewa, bosi alipojua naye amekosa rehema, akamwambia mkamate, naye akakamatwa. If you cannot show mercy and compassion to others, you cannot convince God to be compassionate about you. Kama hauguswi na maisha ya watu, hauwezi kumconvince Mungu kuguswa na maisha yako. Do you know what I'm saying? Kama hauguswi na maisha ya watu, hauwezi kumconvince Mungu kuguswa na maisha. Kama hausamehi watu, hauwezi kumconvince Mungu kusamehe. Maandiko yanasema msimamapo kusali kabla ya chochote, samehe. Ngoja nimalize tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, kuonesha rehema kwa wengine nini? Kuwasaidia watu kuwavusha katika changamoto zao. Kuwasaidia watu kuwavusha kwenye changamoto zao. Fanyika daraja. Be the help of men. Touch their need. Be the help of men. Utaona Mungu anashughulika na wewe. Hauwezi ukashughulika na watu Mungu akaacha kushughulika na wewe. Haiwezekani.
Pointi ya mwisho kwa leo sita. Mlango wa sita, kuvuta rehema kutoka kwa Mungu ni kuomba rehema au maombi ya rehema. They cry for mercy. You can only get mercy when you cry for it. Ni maombi ya rehema au kuomba rehema, kulilia rehema. Hakuna mtu anayelia rehema Mungu asimpe. Nisomee Ibrania 4:16. The cry for mercy. Unapoona tayari kwenye darasa ambalo ukavuka, cry for mercy. Majaribu yamesonga kila mahali, hauoni mpenyo, hauoni njia, hauoni mbele. Cry for mercy. Kuna dhambi imekuzinga upesi, ukijaribu kuvuta mguu, unajaribu kuacha, bado unarudi mle mle, unajaribu kutoka, unarudi mle mle, unaanguka leo unasema kesho. Cry for mercy. Ibrania 4:16.
Inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kwa uhitaji.
kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Anasema na tukikaribia kiti cha neema, kuna kitu kinaitwa the throne of grace, kiti cha neema. In fact, kwenye Agano la Kale kuna kiti cha neema na kiti cha hukumu, lakini hapa Biblia introduce kitu kingine kinaitwa ni kiti cha neema. Na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema tunakaribia kwa maombi. Ni sana nasema tukaribie uwepo wa Mungu kwa maombi, ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa, yani huwa naambia watu maombi, kuna benki ya maombi. So you can pray now, maombi yako yanakuja kusaidia next year. Maana nasema tupate neema na rehema za kutusaidia sio sasa, za kutusaidia wakati wa, maana hizi ukiomba utapata rehema zitakuwa benki za kuvusha kwenye msimu unapokuwa na uhitaji, the time of scarcity. So you can get mercy when you cry for mercy. Kitabu cha Luka 18:35 mpaka 43. Luka 18:35 mpaka 43. Bartimayo kipofu alilia rehema. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Umwambia usipige mwalimu, akasema unirehemu. Unirehemu. Yesu alikatisha safari akarudi. Unapolilia rehema Mungu lazima asikie. Hata akisema unapiga kelele, rehema must come in. Mathayo 15:21 mpaka 28. Mathayo 15:21 mpaka 28. Mama Mkananayo aliomba rehema. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, mwanangu anaumwa. Akamwambia sikutumwa ila kwa kondoo iliyopotea. Siwezi kuchukua chakula cha mtoto kampa mbwa. Lakini because of mercy, chakula cha mbwa watoto wanapewa mbwa. Asiyestahili rehema ikiingia katikati, anastahilishwa, anapewa. Why? Mercy have come in. Rehema zimeingia kati. Chakula cha watoto hata mbwa anapewa. Mbwa ni alama ya watu wa mataifa wasiostahili wakati ule ambao hawakuwa Waisraeli, lakini as long as rehema ziliombwa, hata watu wa mataifa walipewa ponyaji, walipewa wokovu. Why? Rehema zikiingia, Maisaka payante kobramanda kaya. Stand on your feet.